Kesi nyingine ambayo imeendelea katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Machi 28 mwaka 2018 ni kwamba hatimaye upelelezi wa kesi ya utakatishaji fedha wa dola za Kimarekani 375,418 inayomkabili aliyekuwa rais wa TFF Jamal Malinzi na wenzake umekamilika katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Leonard Swai amemweleza Hakimu Mkazi Mkuu Wilbard Mashauri kuwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika, na baada ya kueleza hayo, Swai aliomba mahakama kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya washtakiwa hao kusomewa maelezo ya awali, yani PH. Baada ya kueleza, Hakimu Mashauri ameahirisha kesi hiyo hadi Aprili 11 mwaka 2018 kwa ajili ya washtakiwa kusomewa maelezo ya awali. Mbali ya Malinzi, washtakiwa wengine ni Katibu Mkuu wa TFF Mwesigwa Selestine na mhasibu wa TFF Nsiande Mwanga. Washtakiwa hao walipandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza Juni 29 mwaka 2017 wakikabiliwa na mashtaka 28 ya kugushi na kutakatisha fedha dola za Kimarekani 375,418.7. Ni habari kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Lakini kwa habari zetu nyingine kama hizi, endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo. Usisahau kuingia katika website yetu ya millardayo.com na kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.